Mungu ana cha kwake na wewe una cha kwako cha kufanya. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Una kitu cha kwako cha kufanya. Una mambo ambayo ni lazima uyafanye mwenyewe ya kimaamuzi, lazima uyafanye. Lakini usitegemee miujiza kwamba kuamka, kufanya kazi, kujituma, kuwa committed, kuwa serious ni jambo la kiroho. Hilo sio jambo la kiroho, ni jambo la kimentality na lazima uhamue kutoka ndani. Haleluya. Mnapopenda kuombewa mmeniangalia kwa huruma, lakini mimi sina huruma. Hii ndiyo Injili na Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kuna kijana mmoja ambaye nilimhudumia miaka kama nafikiri karibu miaka 10 sasa inapita. Sasa huyo alikuwa anavuta bangi vibaya mno. Na shule form 6 peke yake alisoma shule 7. Yaani hilo darasa moja la form 6 shule 7. Yeye ndio supplier wa bangi shuleni. Na nikakaa naye nikamuuliza, ndugu zako wote wanaonekana wana quality education. Familia yake ni familia ya Kikristo. Wewe huko ulikotokea kuvuta bangi unatokea wapi? Nasema mimi mchungaji nilijifunza shuleni na wanafunzi wenzangu nilipokuwa form 2 sio form 3 ndo nikaanza. Lakini nikakaa naye nikamuuliza, sasa bangi unapitishaje kwenye shule za masista na mapadre ulikopelekwa seminari? Nasema ni jambo dogo tu mchungaji. Nachukua carton ya lotion, na mwaga lotion zote, naosha chupa, na zikausha vizuri, napanga huko bangi. Nikifika pale getini nampa mlinzi, ananitunzia. Kwa hiyo mlinzi akiangalia anaona ni lotion kabisa za, na yeye mwenyewe anakuambia mlinzi, nauza hizi lotion kwa wanafunzi wenzangu, tutakuwa tunagawana. Sasa mlinzi anakaa nazo pale, anakuja anachukua chupa moja mbili, kumbe kaingiza bangi mle ndani. Na mlinzi anakatiwa kidogo dogo. Anasema nimefanya biashara kwenye shule zote kwa namna hiyo. Then form 6 kwa Mbinde shule 7 akamaliza. Baba na mama wanajitahidi kwa ajili yake. Baadaye akaondoka akapelekwa kwenda kusoma nje. Angalau akaona mazingira ya hapa labda ni mazingira yanamtesa. Kwa hiyo akampeleka London. Wow, huko Uingereza ndo akafanya, akanywa, akatumia mpaka madawa ya kulevya. Wakamuondoa, wakampeleka India. Walipompeleka India, yani tena ndio kama sijui nikwambie, India ndio kuna pombe za bure vibaya. Akawa mlevi aliyekithiri kutoka huko India, Malaysia, na baadaye akarudishwa nyumbani. Aliporudi nyumbani, maisha yake yakawa total sasa ni confusion. Kwa hiyo ameanza kuwa teja, anakunywa gongo, anavuta bangi, anatumia unga. Na aliporudi nyumbani ni mzigo wa mama. Kwa hiyo mama anafuga kuku, yule jamaa ana koti lake, akiingia kwenye banda humo ndani ya koti anaweza kuondoka na kuku 7 na akakupita, wala huwezi kujua kama kuna kitu amebeba. Jamani, acheni tu po mpaka. Sasa hayo ni maisha ambayo alikuwa anaishi kwa tabu kubwa kweli kweli. Baadaye wageni wakija nyumbani wakivua viatu ni lazima baadaye mnunulie ndala. Maana viatu vyote lazima ameondoka navyo, apeleke kwa washikaji, apate msuba, apate gongo, apate bangi, wenyewe wanaita mashada, apate shada. Hamna namna nyingine ambavyo anaweza kaishi. Kwa hiyo akaenda hivyo, akaanza kuwa sijui makontena ya kusupply madawa ya kulevya, akaishi maisha hayo. Sasa nikiwa nafanya mazoezi Kunduchi, nikiwa mchungaji wa mwanafunzi nafanya mazoezi Kunduchi, akaletwa kanisani, ameweka na marasta, ameweka thread, amefunga marasta, ameharibika, amepinda vibaya mno. Analetwa pale kanisani kwa ajili ya maombi. Sasa nafikiri familia ilishampeleka kwenye maombi several time, several time. Ameombewa kila mahali, mama anaondoka naye kwenye mkutano wa Mwakasege, watu wakija kuombewa anaenda, anaombewa, anatoka, anamwambia mama naenda, naomba ni naenda mara moja, naenda toilet. Akienda toilet anavutia mle mle huko huko kwenye huo uwanja huko kwa Mwakasege. Sasa akaishia maisha ya hivyo. Sasa siku hiyo alivyoletwa kule kanisani, Na akafikiri na mimi nitakaa naye nianze kumwekea mikono. Alipofika nikamwambia kaa hapo dogo, una matatizo gani? Mama yake akaeleza, nikamwambia mama, nimekusikiliza, mwache wewe, ondoka. Tena usio mwache, umsubiri nje, mwachie nauli. Huyu atakuja kwa wakati wake. Nikamwambia parishika wetu, nikamwambia naomba mpikie chai huyu, anywe chai. Tulipompa chai hakuweza kunywa kikombe, kikaisha. Anakunywa kidogo. Nikamwambia kunywa dogo umalize. Akanywa kidogo, hawezi kunywa. Na baadaye kidogo akaniambia, mchungaji, naomba nitoke kidogo nirudi. Akatoka. Hawezi kula bila kunuia bangi. Kwa akaenda kwanza chooni, akaenda akavuta bangi, akanuia kuja kunywa chai. Alafu akaja akanipigia vikombe hivyo vitatu, chai ya kanisani. Yaani kuna matatizo duniani ujue. Sasa mimi namuobserve tu, nilikaa naye masaa matatu bila kuongea naye jambo lolote. Baadaye nikamwambia kaa, nikamuuliza swali moja, kwani wewe utateseka namna hii mpaka lini? Akaniambia hata hivyo nateseka balaa, nateseka vibaya mno. Nikamwambia umesoma kwa shule, mamako ananieleza hivi, hebu nikamwambia hebu kaa hapo kwanza unieleze historia yako. Jamaa alivyokuwa ananieleza hivi analia machozi. Ananiambia nateseka mimi jamani, mimi nateseka, mimi nishaharibika kabisa unajua. Nikamwambia hujaharibika, unajiharibu. Kwa hiyo tukazungumza, tukafika mahali. Nikamwambia kile ambacho unafanya ni wewe ulifanya maamuzi siku ya kwanza kusokota msokoto wa bangi ukauweka kwenye kinywa chako. Na ni wewe utakayefanya maamuzi ya kukataa kuchukua msokoto mwingine wa bangi kuweka kwenye kinywa chako. Ni wewe. Nikamwambia na kwa bahati mbaya sikuombei. Ananiambia mshikaji, inawezekana wewe unaelewa elewa hizi habari kidogo nini? Nikamwambia nazielewa vibaya mno. Akavuta kiti akaniambia kama uniombei mwanangu mwana, kama ni story hapa, story zipo balaa. Sasa akaanza kufumuka, akanieleza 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 matu, akanieleza namna ambavyo anaenda mpaka kuombewa, alafu anaact kuanguka. Yaani unakuta ameshapiga bangi, ana kila akikaa anaona maruweruwe na ni mbele ya watu. Mwenyewe anajilaza chini, alafu anajaribu basi wanaombea, mwenyewe anacheka. Asema nikicheka, asema pepo unatucheka. Asi kumbe mie. Siku nyingine kaombewa, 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 alafu akajidai amezinduka. Kumbe alikuwa hajala, alikuwa na njaa. Alafu akajidai amezinduka eti. Alipozinduka akawaambia wale waombaji kwamba nasikia njaa sana na na vidonda vya tumbo, ningeomba kama mngeweza kunisaidia. Akamwambia tukusaidie nini kaka? Chips. Akaniambia mchungaji, nikapiga chipsi kuku pale nikamaliza, nilikuwa na viroba vyangu mfukoni, nikaenda nikajazia na viroba, nikajiwasha, nikajilipua. Mshikaji nikatoka na taratibu. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza vyote, vituko vyote, akanieleza. Baadaye nikamwambia sasa tukubaliane, wewe unaona haya maisha, sema haya maisha sio maisha, haya ni mambo ya mateso tu, sio kama tunataka mateso tu. Lakini tulipofika mwisho, the point, tukakubaliana kufanya maamuzi. Nikamwambia nitakachokiombea sio uache bangi, nataka niombee maamuzi yako wewe binafsi, useme basi. Akaniambia nipe siku 3. Akatoka vizuri, akarudi akaniambia lakini sasa mshikaji, angalau basi hata hela kidogo ya namna gani vipi mpaka hizo siku 3. Nikamwambia sawa, nikachukua hela nikampa. Najua anataka kwenda kufanyia, lakini akaenda. Alipokwenda kwao siku 3 baadaye akarudi. Nakwambia alirudi akaniambia jambo ambalo siwezi kusahau. Akaniambia mchungaji, kila kitu kina expire date yake. Kila kitu kina tarehe ya mwisho. Alafu akanisaidia akaniambia hata dunia hii ina siku ya mwisho. Hii dunia ina wakorofi na wasomi, lakini ina siku yake ya mwisho. Na mwanadamu ana siku yake ya mwisho. Na mimi nimekuja nikwambie bangi na mimi siku yake Ya mwisho. Nikaomba kwa ajili yake, nikamwacha akaondoka nyumbani. Sasa nikamwambia, mimi nakupa hela ya saluni, uende ukanyoe kwanza hizo rasta huko kichwani. Akaondoka, kuna saluni iko nyuma mbele ya kanisa, akaenda akanyoa. Nikalipa kule saluni, akaenda akanyoa kabisa. Nilipomuona ananyoa zile rasta, huku rohoni nikaanza kusema kuna kitu kimetokea ndani ya huyo kijana. Baada ya hapo alikuwa ana ufaulu mzuri tu wa kuweza kuendelea na university kutoka form 6, alikuwa amefaulu vizuri, lakini hakuweza kusoma ndani ya zaidi ya miaka 5 kwenda mwaka mmoja university hakuweza kumaliza miaka 5. Wenzake wanamaliza masters degree, yeye bado anamangamanga hapo. Lakini kitu cha ajabu nachozungumza na wewe leo ni kwamba baada ya mwaka uliofuata aliamua kujoin university, akaenda akaanza mwaka wa kwanza. Performance yake ya ajabu, akamaliza university degree yake ya kwanza. Hivi ninavyoongea na wewe hapa, mwaka juzi, miaka 3 iliyopita, amemaliza masters degree. Sasa ni mwajiriwa, ni baba mwenye nyumba na mtoto. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Mama yake alikuja mpaka madhabahuni akashuhudia. Akasema sikuwahi kujua kama huyu mwanangu, kumbe ndani yake kulikuwa kuna kitu, na ni msomi mzuri na amefaulu vizuri na ameelewa vizuri. Kwa nini? Aliondoa ashera inayomtesa katika maisha yake. Hebu inua mkono wako, pigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya.